Tukae, karibuni tukae. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, nimekuona kwa mbali. Nitambue uwepo pia wa mwenyekiti na mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi, lakini pia msajili wa vyama vya siasa, na nimeona viongozi wa vyama vya siasa wako nasi hapa. Tambue pia uwepo wa Jaji Siwangirwa Mwangesi, mlisha kiapo, lakini pia gavana wa BOT nimeona na yeye yupo. Chama cha Mapinduzi mwenezi nimemwona yupo. Viongozi mbalimbali mlioko hapa nasi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, karibuni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, mimi nianze na shukrani kumshukuru Mungu tujalie kupata fursa ya wenzetu hawa kuwapa kwenda kushika madaraka yao. Wengine walikuwa njiani kesho kwenda kazini, lakini wanasema sijaapa bado. Kaambia basi waiteni saa hizi jioni waje kuwapa. Kwa hiyo sasa mmeshakuwa halali, muende mkatimize majukumu. Tumshukuru Mungu, lakini pia niwapongeze kwa kuteuliwa na niwaambie tu kwamba kazi kubwa ipo mbele yetu. Kwa mawaziri wawili na manaibu wenu, nyinyi sina la kuwaambia, ni kwamba kazi zenu ni zile zile, mmepunguziwa tu mzigo. Nimechomoa mambo hapo kwenu, nimemrundikia Kitila. Mheshimiwa Waziri Kitila, una wizara mpya, Wizara ya Mipango na Uwekezaji. Ndani yake hapo kuna Treasury Registrar yuko kwako, Tanzania Investment Center iko kwako, Tume ya Mipango iko kwako. Kwa hiyo hiyo wizara ni muhimu kweli kweli. Na kama alivyosema Makamu wa Rais, kama mnaweza kutafuta vichwa vilivyo makini madhubuti vyenye uzalendo mkavikusanya hapo, hiyo ndio think tank ya Tanzania. Sababu mipango iko hapo, TR anayechunga mali zetu yuko hapo, lakini pia uwekezaji uko hapo. Aina gani ya uwekezaji, wanakujaje, wanakuja wangapi, sera zikoje, zinavuta au zinakandamiza, hapo kwako. Na hili sina shida kwa sababu nadhani ulishafanya kwenye uwekezaji. Kwa hiyo kilichopo hapo ni mipango, lakini with timu nzuri ya Mafuru na wenziwe, hata hii mipango haitakupa shida. Naomba ukawe kamisa mzuri, uwe coordinator mzuri wa maeneo matatu hayo yafanye kazi. Kwa nini tumeweka maeneo matatu hayo? Tumeweka maeneo matatu hayo ili serikali isomane, sekta zisomane. Takalotoka hapo litakuwa limeshafikiriwa kwenye upande wa uwekezaji, lakini Treasury Registrar naye atakuwa ameshatoa maoni yake, anaonaje kwenye mtiririko wa mali za serikali, tutoe, tupokee, tufanyeje. Lakini planning na wenyewe watakuwa wamepanga na wameliweka kwenye nafasi yake. Kwa litakapotoka hapo, yale maneno maneno sasa, oh, hili lina kushoto, lina kulia, lina katikati, nadhani yatakuwa hayapo, sababu yametoka ndani ya Tume ya Mipango, ndani ya Wizara ya Mipango na Uwekezaji na TR akiweko humo humo. Kwa hiyo kukiwa na uratibu mzuri, muungano mzuri kati yenu maeneo matatu hayo, tunategemea Tanzania yetu itakwenda haraka na itakwenda kwa ufanisi mkubwa na kwa umakini. Umakini ndio jambo kubwa. Hatuendi kufanya try and error, tunakwenda kufanya maamuzi kwa umakini. Kwa hiyo hongera, lakini kuna kazi kubwa mbele yako na timu yako Mafuru na wenzio. Hiyo ndio kazi yenu. Amesema hapa Makamu wa Rais kwamba mnaweza kuchukua hata nje. Mkisoma kwenye mitandao huko tunakosolewa huku kushoto, kulia, kusini, kaskazini, mpaka nje, mpaka wapi. Sasa wale mnaohisi wana mchango mzuri, mnaweza mkawa opt wakaja wakawa sehemu ya tume ya mipango, wakafikiri pamoja na sisi ili tukaondosha lile vuguvugu kwamba wamefikiri nini, wamepanga nini. Tutakuwa tumepanga wote, si ndio? Kwa hiyo kila mnayemhisi anaweza akasaidia, leteni listi tuone, tuwafanyie vetting vizuri, tuwaweke kwenye tume ya mipango. Tanzania ni yetu wote, wote tufikiri, wote tukawaze kwa ajili ya nchi yetu. Kuna msemo unasema maendeleo ni swala la haki ya binadamu na hayaepukiki. Kwa hiyo tunapotaka maendeleo, Tanzania inayoendelea, lazima tukae, tupange, tufikiri. Na mimi niwaombe msende kuona woga kwenda kufikiri, wala kuja na mapendekezo ambayo nyinyi mnaona yanaweza yakaiendesha Tanzania vizuri, kwa sababu kwenu ni kuwaza na kutuletea, alafu vyombo mbalimbali vitakaa tuangalie. Kama tulivyosema, maendeleo ni haki ya binadamu, ni haki ya Watanzania kuletewa maendeleo. Na kwa kipindi hiki ni sisi ndio tuliopewa dhamana ya kuleta maendeleo ya Watanzania. Kwa hiyo wote tukafikiri, tupropose, tuamue, tutekeleze kwa ajili ya Watanzania. Amesema makamu wa rais una kazi tatu kubwa. Moja, kuangalia changamoto na fursa. Sasa zile changamoto zetu Tanzania na fursa zilizopo zikaangaliwe vizuri. Nataka niseme vizuri ili suala la fursa na watu wanavyozitumia. Ndugu zangu, wakati sisi tunalumbana bandari apewe nani, iende isiende, ikae, ivue isivue, wenzetu kwa kuona malumbano yetu, mmeona wamejump, wamekwenda kule kule, na lile lile jumba lililowekwa bendera ya Tanzania limewekwa bendera ya jirani. Sasa Tanzania tumeuza, wale jirani wamekimbilia kule kufanya nini? Na siku ambayo bunge letu hapa lilisema kwamba ni ruhusa bandari iendeshwe serikali na private sector, siku ya pili wenzetu wakasema nyinyi moja, sisi zote zilizoko huku ziende private sector, na wakakimbia kule kwenda kuwahi nafasi. Kama wana wanalumbana, njoni huku. Sasa muone jinsi fursa zinavyokuja na kukimbia haraka haraka, na jinsi wengine wanavyoweza kuzitumia haraka haraka. Nisema nitoe tu mfano huo kuona changamoto na jinsi ya kupata fursa kuzitumia na kuzifanya zisiponyoke. Kwa hiyo hilo ni moja, lakini pia amezungumzia swala la kubadilisha mwelekeo wa nchi. Hapa pana kazi kubwa kweli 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 kweli, lakini waombe kwenye nia safi na kwenye nia ya kujenga nchi yetu, msiogope kuja na mawazo ya kubadilisha mwelekeo wa nchi, sababu kila mabadiliko yana ugumu wake. Hakuna mabadiliko marahisi. Watu wamezoea kushoto, kuambia geuka kulia, watalalamika. Kulia ubavu unaniuma, kulia mkono huu sijazoea, mpaka atazoea. Kwa msiogope kuja na mabadiliko wa mwelekeo wa nchi yetu. Katika suala la planning, mara nyingi nguvu kubwa inaelekezwa kwenye financial resources, lakini kuna suala ambalo Tanzania hatujafanya vizuri sana kwenye development of human resource. Ipo kwenye mipango yetu, ipo kwenye vision iliyopita, iko kwenye miaka mitatu ambayo tunaendeleza sasa hivi, lakini hatujaipa nguvu sana. Kwa naomba mkafikirie pia development ya human resource yetu ya Tanzania katika mwelekeo unaokuja wa dunia, ma ICT, ma AI, madude gani hayo yote, human resource yetu tunaielekezaje? Ni vizuri kwamba saizi hata Wizara ya Elimu wanabadilisha curriculum, mitaala, ili kutoa mwelekeo mwingine kwa human resource yetu ya Tanzania. Nendeni kaisomeni na mwelekeo gani, na kama planning mna plan nini kuwafikisha Wizara ya Elimu kule wanakoelekea. Kwa hiyo mimi nilikuwa nina hayo, si mengi, machache, lakini niwatakie kazi njema, na niseme kwamba katibu mkuu yuko hapa, nilimteua mapema na nikamtaka aanze kujipanga. Sasa now that wizara imeshatimia, nadhani katibu mkuu already atakuwa ana vitu alishaviweka. Kwa ni kwenda na kuchanganya sasa zile mosaic sectors ambazo zinafanya wizara hiyo Mwende mkazichanganye kiwe kitu kimoja kinachokwenda vizuri. Nadhani katibu mkuu alishafanya kazi nzuri, na niwaombee kila laheri, mwende mkafanikiwe, jicho letu liko kwenu. Kitila, una mzigo mkubwa sasa. Kwa kiasi nimeshusha mimi kwangu, nimekutwika wewe. Sasa badala ya kuambua mama huyu atambua Kitila huyu. Kwa hiyo get ready for that. Asanteni sana.